Shalom, Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine hii ya kuanza kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati. Ni kwa neema tu kupata hizi nafasi kiukweli. Unavyopewa nafasi kama hii kusikia neno la Mungu ni kumshukuru Mungu, maana wako wengi ambao wanatamani kupata nafasi hii lakini hawaipati, na wako wengi ambao wamedanganywa na mafundisho mengi mapotofu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kupata mwanga huu. Na nakuomba yule ambaye unasikiliza kwa mara ya kwanza, ikiwa unapata changamoto ya kusoma Biblia au haujui uanzie wapi, basi mimi naposti hapa kukutia moyo. Hata mimi nilikuwa hivyo mwanzoni, haikuwa rahisi. Nimeanza tu kusoma Biblia hivi karibuni, na niseme tu ni ushuhuda kwangu mkubwa sana. Kuwa na hamu ya kusoma neno la Mungu ni ushuhuda kwangu, kwa sababu haikuwa rahisi. Sikuwa napenda kabisa kusoma Biblia. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa hii kiu, hata kama ni naona bado sijui chochote, ni kidogo sana, lakini namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kwa hiyo na mimi napenda tu nikushirikishe wa mwongozo huu. Kama kweli una nia ya kutaka kusoma Biblia, kumjua Mungu, naamini Mungu atakuongoza. Ukiweka nia, Mungu atakuongoza na atakusaidia. Kwa hiyo cha muhimu ni kumwomba Mungu, kuwa mvumilivu na kunyenyekea. Hata kama umeshawahi kusoma Biblia, lakini Biblia huwezi kusoma siku moja na kuimaliza. Kuna mambo mengi sana. Kama mwalimu wangu kila siku anasema yeye kila siku anaona vitu vipya kwenye Biblia. Je, wewe ambaye umesoma mara moja au umesikia tu mafundisho kwa wahubiri, umesikiliza tu bila kusoma mwenyewe neno tena na tena na tena? Kwa sababu imani yetu haikamilishwi mara moja, inakamilishwa kwa kusikia na kusikia na kusikia. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kusoma neno la Mungu ndivyo tunavyozidi kumuelewa Mungu, kumjua Mungu na kutaka kujua zaidi. Kwa hiyo basi nakukaribisha, mimi pia bado naendelea kujifunza, kwa hiyo nawashirikisha tu hapa. Unaweza ukashare hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, au ukawa unasikiliza hii ukiwa na watoto, mnasoma pamoja Biblia, tuwajengee watoto msingi mzuri wa kumjua Mungu, kama ilivyo katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati. Watu wanaanza kueleza wametokea wapi, walikuwa wanaenda wapi, na ni muhimu nasi pia tuwafundishe watoto wetu. Basi kwa kusema hayo machache, samahani nimechukua dakika kama 2 kusema hayo. Ni yangu mimi ya kukutia moyo na kutakia kila laheri katika usomaji wa Biblia. Mungu akutie nguvu, akusaidie. Siku moja utakuja kunishukuru. Okay? Na ni kwa ajili tu ya roho zetu, wala hakuna faida yoyote naitaka hapa mimi. Kwa ajili tu ya roho zetu. Haya basi, nitaanza kwa kusoma utangulizi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati. Dondoo muhimu kabla ya kusoma kitabu hiki au chochote ambacho story inaonekana kujirudia. Vitabu vya historia kuna kitu kinaitwa engo. Kila mwandishi anaandika kwa engo na anaselect story, anaselect according to his angles. Akiselect story, ana connect story, halafu ana explain story. Anapo explain anakuja na judgment yake. Judgment ziko za aina mbili. Anaweza kuamua kuelezea kitu alichoamua ni kibaya sana au ni kizuri sana. Kwa sababu hiyo, engo ya kitabu cha Wafalme ni nyingine na Mambo ya Nyakati ni nyingine, lakini kwenye same story kama watu wanaporipoti ajali, mashuhuda huelezea tukio kwa engo zao walizoona. Kama ni mbele ataelezea alivyoona kutokea mbele, wa nyuma ataelezea story ile ile kutokea nyuma, kama juu kwa view ya juu na pembeni kwa view ya pembeni. Usije ukamsikiliza mmoja ukasema umemaliza, utakosa vitu vingi sana. Unahitaji engo zote kuelewa story. Ukiona kitabu kimerudia jambo, soma sana badala ya kuruka na kufikiri unajua, kumbe hufahamu. Tunaanza. Hiki kitabu kinaelezea jambo tofauti sana na Wafalme, hakuna mfanano wowote. Vinavyopishana ni kama kitabu cha Wafalme kimeandikwa kikikava story ya miaka 500. Maana yake kilikuwa kikielezea wafalme wa kusini na wa kaskazini. Lakini kitabu cha Mambo ya Nyakati kinakava story ya miaka karibu 3000. Kikianza kuanzia Adamu kuja kwa mababa, waamuzi, wafalme. Maana yake ndani yake pia kinabeba kitabu cha Wafalme, na utamuona sura za kwanza za Mwanzo mpaka 9.
Ameanza kwa kizazi kuanzia Adamu mpaka kwenye uhamisho wa Babeli. Kwa lugha nyingine, kitabu hiki kinakava miaka mingi zaidi. Jambo la pili, kitabu hiki kimeandikwa baada ya matukio haya kutokea. Wakati Wafalme kimeandikwa miaka mingi tangu stori ya kutokea. Kumbuka, Wafalme wameandika Yeremia wakati wanakaribia au wameshaenda utumwani. Hiki kimeandikwa kwa muda mfupi au wakijiandaa wakiwa wameanza kurejea kutoka utumwani. Kwa sababu hiyo, engo ya hiki kitabu ni tofauti na engo ya kitabu cha Wafalme. Engo ya Wafalme kimeandikwa kwenye mtazamo wa kifalme, tuseme kwenye tabia zaidi za wafalme. Alichokitafuta ni haki waliotenda wafalme, lakini wote wanaonekana wamefanya vibaya. Kwa hiyo kimeandikwa kwa engo ya kifalme, kikipima maadili na tabia za wafalme, na mwisho wa siku kikaamua kuwa wafalme wote walifanya vibaya, hata wale nane walikuwa na makosa mengi, kwa sababu standard za upimaji zilikuwa nyingine kabisa. Lakini hiki kitabu cha Mambo ya Nyakati kinaandikwa kwa engo ya kikuhani, akiwahesabia wafalme wote aliowaandika kuwa walifanya vizuri kwa sababu ya sanduku la agano au taratibu zote za kiibada. Utagundua hiki kitabu hakiandiki mambo mabaya bali mazuri walioyafanya. Wale wafalme walioonekana wakifanya vibaya wameandikwa watakatifu na makosa yao yameandikwa kwa udogo sana. Intention ni kuonyesha walivyokuwa wazuri. Mfano, Daudi haandikwi makosa yake yote na stori mbovu. Amejikita kwa wafalme wanane waliofanya vizuri. Wafalme wa Israeli kaskazini na kusini waovu hawaandikwi. Focus ya mwandishi sio kuonyesha makosa bali mazuri. Kwa nini anafanya hivyo? Lengo la mwandishi ni mambo matatu. Anataka kuandikia mabaki waliozaliwa Babeli, hawajawahi kuliona hekalu, hawajawahi kuishi kipindi cha wafalme. Wanahitaji kurudi kwenye nchi yao na wanahitaji kujua wanaenda kukabiliana na vitu gani. Kwa sababu wamezaliwa ugenini, wanaenda kuanzisha taifa na kundi kubwa ni makabila mawili, Yuda Royal Line na Walawi kabila la kikuhani. Na hapa ndipo tunapoanzisha mfumo wa kikuhani. Kumbuka, Mungu alianza na mfumo wa mababa ukafeli, ukaja mfumo wa waamuzi ukafeli, ukaja kingship, yani wafalme ukafeli. Sasa ni mfumo wa mpya wa kikuhani ndio wanaorudi. Kwa nini makuhani wanarudi? Israeli walivyopeleka uhamishoni, wengi waliruhusiwa kufanya biashara na wakafanikiwa sana, wakatajirika. Ilipotoka amri ya kurejea, wengi hawakurejea, walibaki uhamishoni. Kabila la Walawi, kwa sababu wao hawakuandaliwa kuwa wafanyabiashara, biashara yao ilikuwa ni hekalu, sanduku la agano na mfumo wa ibada. Wakajikuta kule uhamishoni hakuna wanachoweza kufanya, wakafanikiwa. Kwa hiyo wakaamua kurudi kwa sababu maisha yao yako Yerusalemu. Wakarudi karibu 10% ya population iliyorudi. Ni idadi kubwa ya kabila la Walawi kurudi. Yuda walirudi chini ya Zerubabeli, ndiyo peke yake royal line toka kwa Daudi aliyesalia na kuja kuendeleza taifa hili. Unapokuwa na population ya hivyo unaenda kuanzisha taifa, kwa vyovyote unahitaji mambo makubwa matatu. Kwanza, population ijue wao ni kina nani. Ndio maana mwandishi ametrace kuanzia Adamu kuwaonyesha mzizi wao. Anataka kuwaonyesha wametoka wapi mpaka walipo uhamishoni. Pili, anaonyesha kuwa Mungu anayo ahadi kupitia hiyo atamleta Masihi. Tunaona royal line akianzia kuelezea kuanzia Daudi mpaka hapa Zerubabeli. Tatu, anataka kuwaonyesha kwamba wao wanayo dini na dini yao imeegemea kwenye tempo, sanduku la agano, ibada, mfumo wote wa kidini ndio maisha yao. Na ndiyo lengo la kitabu hiki. Ukiangalia hivyo utagundua ni tofauti na kitabu cha Wafalme. Ndio maana unahitaji kusoma ili uweze kuelewa na ili uweze kuiona engo ya mwandishi. Pia utagundua kitabu hiki ni moja ya kitabu kinachotuconnect vizuri na gospel, kipindi hiki cha Agano Jipya, kwa sababu haya mambo matatu: their root, mzizi wao, royal line, line yao ya kifalme, religion, dini yao. Ndio hayo Yesu alipokuja akawa na sifa hizo: shina la Daudi, royal line, mfalme toka kwa Daudi, yeye ndiyo temple. Na anapokufa anatufanya sote tuitwe mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Tunayo haki ya kumsema Ibrahimu kama baba yetu.
Kwa sababu tunaingia kuwa mzao kwa imani kupitia Yesu. Yesu aliposema libomoeni hili hekalu nitalijenga kwa siku tatu, alimaanisha yeye ndiye anakamilisha mambo haya matatu. Huu utatu unaoelezewa kwenye kitabu hiki utauona kwa Yesu na kwa kanisa. Ni kitabu kizuri, kina mambo mengi mazuri, lakini watu wengi wamekariri mambo machache, kama andiko linalosema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu, nitawasamehe dhambi na kuiponya nchi yao. Niseme tu bai mwalimu. Hii ndiyo moja ya matatizo ya kunukuu maandiko na kuyatumia vibaya. Ndiyo haya, hili ni andiko kwa ajili ya Wayahudi na nchi inayoongelewa ni nchi ya Israeli tu, nchi takatifu. Ndiyo andiko lingine ni lile analosema Yehoshafati, vita hii ni vita ya Bwana. Sio kila vita ni vita ya Bwana. Usinukuu maneno usiyoyafahamu maana yake. Hivyo basi unapaswa kukisoma vizuri na kukielewa. Kimekaa kwa mfumo wa kikuhani kwa sababu makuhani na Walawi ndio wanaorejea kwenye ibada. Kila aliyetenda vizuri ni yule aliyetenda vizuri juu ya hekalu na ibada. Chochote alichokifanya alihesabiwa haki. Ndio maana hatumuoni Samueli, Sauli kwa sababu hawajihusishi sana na hekalu. Tunamuona Daudi kwa sababu huku hatambuliki kama mfalme bali kama mwimbaji. Anamwelezea Daudi kwa picha ya kikuhani na ibada zaidi. Suleiman anaandikwa kwa sababu ya kurejesha ibada hekalu, kujenga hekalu, kuhakikisha anaisimika vizuri Yerusalemu na kuonekana ndiko hekalu liko. Utamuona Asa akisifiwa kumtoa mama yake madarakani kwa sababu ya kuabudu miungu, naye anarejesha ibada. Pia tunaona wengine waliofanya vizuri kwa ibada kwenye madhabahu, yani kwenye mambo ya ibada kama Yehoshafat, Yoash, Amazia, Jotam, Hezekia, Yosia. Mpaka uhamisho wa Babeli, mwandishi anataka kuwatia moyo wanarejea Yerusalemu kwenda kujenga hekalu, kuanzisha ibada, uzao wa mfalme, uzao wa kifalme toka kwa Adamu. Tunayo royal line ya Zerubabeli na sisi tunayo dini ambayo tunapaswa kusimama katika hiyo. Kuanzia hapa tutakuwa tukikisoma kwa mfumo wa kikuhani. Hapa walirejea watu watatu: Nehemia, Ezra na Zerubabeli. Zerubabeli toka royal line, Ezra toka kabila la Walawi ndiye anayesadikika mwandishi wa kitabu hiki. Japokuwa wengi wanasema haijulikani, lakini mimi naomba nikushawishi ni Ezra. Aliporejea tayari taifa lilikuwa chini ya utawala wa Koresh, Babeli, wa Amedi na Uajemi. Haikuwezekana Zerubabeli awe mfalme, na pia Mungu alishasema kipindi cha Yekonia kabla hawajaenda uhamishoni Babeli, Mungu aliapa kuwa hili taifa atafuta kabisa, halitakuwa na mfumo wa kifalme, na Yekonia akalaaniwa. Tutasoma kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu akilaani alimaanisha uzao wa Daudi hautakuwa tena mfalme mpaka atakapokuja mzao mwenyewe ambaye ni Yesu. Na ndiyo maana utagundua walipofika kwenye kumtawaza kiongozi aliyeteuliwa Yeshua, ambaye alikuwa ni kuhani, ambaye tutasoma kwenye kitabu cha Zekaria na kinaonyesha shetani akimshtaki kuwa huyu ni mchafu, hatakiwi kuwa kuhani kwa sababu ya mavazi aliyovaa. Ndiyo aliyekuwa mtawala na anaanzisha mfumo wa kikuhani ukienda mpaka Yesu anapozaliwa kipindi cha kuhani Anasi na Kayafa. Hii ndiyo Mambo ya Nyakati. Usiruke jina. Humu hakuna skendo kama Daudi na Bathsheba. Kinatuonyesha jinsi wafalme walivyofanya vizuri kwa engo ya kikuhani, tofauti na wafalme ikionyesha tabia zao na walivyofanya vibaya. Nawatakia usomaji mwema. Amina. Nami nitaishia hapa utangulizi wa kitabu cha Mambo ya Nyakati. Namshukuru Mungu nimeweza kusoma. Basi ndugu zangu, tuzingatie muda wetu ni mchache, muda umekwisha. Katika dunia hii ambayo mambo mengi yanaendelea ya giza, pia nasi tunaweza kumwabudu Mungu, kumtafuta Mungu kama vipindi vilivyopita ambavyo tunaona Mungu aliangamiza kwa mfano Sodoma na Gomora, lakini tunaona Rutu aliokoka. Hii yote tu inawezekana kutokana na juhudi zetu.
Mwalimu wangu anasemaga hivi, hakuna ubize kwenye kitu ambacho umekipa kipaumbele. Na Mungu hawezi kuruhusu kuingia kwenye, hawezi kuingia kwenye maisha yako kama hujampa nafasi. Kila kitu ni kumpa nafasi Mungu, ili Mungu naye atuonyeshe njia zake. Nami bado najifunza, naomba Mungu sote tufundishike, na yale tunayofundishwa basi Mungu atusaidie tuyashike, sio tunasikia na kutoyatenda ni kazi bure. Asante, tuonane tena wakati ujao. Bado nadaiwa vitabu viwili vya Mwanzo na Kutoka, sijafanya utangulizi. Nitajitahidi nije nifanye, maana vina voice ndefu sana. Asante sana, Mungu awabariki.